Tunazungumzia nembo ya taifa upande wa mziki. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa mno upande wa mziki. Diamond anaujua mziki. Tunapolitaja ni Diamond ni package, sio pua, ni package. Kwa hiyo Diamond anafanya vitu vikubwa, na sisi kama wasemaji wake tutaendelea kumsemea ili aendelee kuwa mkubwa zaidi, na hii inatawanya industry ya mziki kuwa kubwa Afrika Mashariki na Mashariki ya Kati. Lakini kikubwa zaidi, hakuna kama Diamond. Diamond sio pua, Diamond ni power. Asante sana.
Nyerere, bado msimamo wako ni ule ule wa kuendelea kubaki kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, ingali wasanii bado wamekuwa wanapingana na uteuzi wako?
Hata kwenye ukoo wenu mkizaliwa 10, wewe ndio tajiri, utazani ndugu zako watakupenda? Hawezi kukupenda ndugu zako. Wewe umezaliwa 10 na wewe mtoto wa 7, wewe ndio Mungu kakupa hela, ndugu zako watakupenda? Hawezi kukupenda. Msimamo uko pale pale. Hakuna msemaji nchi wa dansi, mziki wa Bongo Flava kama Steve Nyerere. Saa ya ukombozi ni sasa. Mimi ndio nitawasemea kila jambo. Hakuna kama mimi. Kama wana lingine huko, lakini msemaji wao ni nani?
Steve Nyerere.
Basi wewe mwenyewe hutaki. Haya.
Umeonekana ndio mtu maarufu wa pili Tanzania kuwa na Rolls Royce kama Diamond Platnumz.
Hizo ni gari tu ziko nyumbani, wewe ndio muoga. Au sio bwana? Hizo ni gari tu ziko nyumbani. Wewe unataka niwe kama Diamond bwana, niwe na shughuli nazo? Ziko tu nyumbani. Au sio bwana? Mimi nawaambia kwamba Watanzania watulie, tumuunge mkono mama rais wetu, lakini vile vile sanaa ni kubwa nchi hii. Twende nayo, tumuunge mkono Diamond na wanamuziki wengine mbalimbali. Muziki wa Tanzania unafika mbali zaidi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa wamoja kama vijana. Semaji limesema, na Tanzania hii kuna semaji la Yanga, kuna semaji la Simba, kuna semaji la shirikisho. Ni nani?
Steve Nyerere.
The power.
Steve wake.
Steve wake.
Kama mnavyoona kameraman hapa anajaribu kupata picha yake nzuri kabisa ili kuhakikisha kwamba mtazamaji naona mtizama Diamond Platnumz akiwa kwenye suti, miwani mieusi. Yote hii ni kuashiria kwamba leo anazindua kitu cha tofauti kabisa na ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Yaani kwa mtazamaji ambao unaangalia sasa hivi hapa Mlimani City mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Mashabiki wamefurika hapa, takriban mashabiki milioni 8 wameweza kufurika mahali hapa. Yes. Bwana, unazungumziaje uzinduzi wa ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kufanya hapa Mlimani City kuhakikisha AP yake inakuwa kwenye mfumo wa video, jambo ambalo ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Hebu niko na shabiki hapa, naweza kuzungumzia mambo mawili matatu ili kuhakikisha nawe mtazamaji ambaye uko nyumbani unaweza kusikia kitu ambacho kinaendelea hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Inakuwaje? Unazungumziaje issue nzima ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inaendelea hapa Mlimani City?
Yuko poa sana, yuko poa sana kama unavyoona, kajiandaa vya kutosha, na kama ni kuigwa, ni mfano wa kuigwa, yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kila mtu kufanya kama yeye anavyofanya na kupita njia zake, kwa sababu inaweza kuwa pia kashachukua hizo njia kutoka kwa watu, kashaanza kukopi kutoka kwa watu, kashaviona hivyo vitu, katembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila msanii anapaswa kuiga kile kitu ambacho anachokifanya ili kuweza kufikia hata ule ukubwa aliokuwa nao, kwa sababu ukija kuangalia ni pia ni mkubwa, ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote.
Ndio.
Ndio wote ni wakubwa, lakini yeye ana nafasi yake ya ukubwa kutokana na nafasi aliyokuwa nayo katika swala zima la muziki, tasnia ya muziki Tanzania.
Lakini watu wanasema ni gharama kubwa sana kuweza kutengeneza AP kuwa kwenye mfumo wa video. Nyimbo 10 zote zinakuwa kwenye mfumo wa video. Watu wanasema kwamba ni inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kutumia gharama kubwa sana ili kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanapata burudani ile kiasi kwamba amevunja rekodi ya aina yake. Vipi? Watu ni wengi mtazamaji, kama unavyoona watu ni wengi sana, wengine wakijaribu hata kujiselfisha picha yote kuonyesha kwamba ni jinsi gani wanamkubali mwanamuziki Diamond Platnumz. Kama inavyosemekana mwanamuziki Diamond ndio msanii pekee namba 1 ambaye anafanya vizuri sana hapa Bongo Tanzania.
Na amekuwa kipenzi cha watu wengi, si kwa vijana, wazee, watoto wanamkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Simba baba lao. Simba baba lao. Mambo ni mazuri. Simba baba lao.
Hapa hapa mwanangu, kwanza Mbosso hapa hapa. Jamani mko tayari au ni
Kama mnavyoona kameramani hapa anajaribu kupata picha yake nzuri kabisa ili kuhakikisha kwamba mtazamaji naona mtizama Diamond Platnumz akiwa kwenye suti, miwani mieusi. Yote hii ni kuashiria kwamba leo anazindua kitu cha tofauti kabisa na ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Yaani kwa mtazamaji ambao unaangalia sasa hivi hapa Mlimani City mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Mashabiki wamefurika hapa, takriban mashabiki milioni 8 wameweza kufurika mahali hapa. Yes. Bwana, unazungumziaje uzinduzi wa ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kufanya hapa Mlimani City kuhakikisha AP yake inakuwa kwenye mfumo wa video, jambo ambalo ameweza kuvunja rekodi ya aina yake. Hebu niko na shabiki hapa, naweza kuzungumzia mambo mawili matatu ili kuhakikisha nawe mtazamaji ambaye uko nyumbani unaweza kusikia kitu ambacho kinaendelea hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Inakuwaje? Unazungumziaje issue nzima ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo inaendelea hapa Mlimani City?
Yuko poa sana, yuko poa sana kama unavyoona, kajiandaa vya kutosha, na kama ni kuigwa, ni mfano wa kuigwa, yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kila mtu kufanya kama yeye anavyofanya na kupita njia zake, kwa sababu inaweza kuwa pia kashachukua hizo njia kutoka kwa watu, kashaanza kukopi kutoka kwa watu, kashaviona hivyo vitu, katembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila msanii anapaswa kuiga kile kitu ambacho anachokifanya ili kuweza kufikia hata ule ukubwa aliokuwa nao, kwa sababu ukija kuangalia ni pia ni mkubwa, ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote.
Ndio.
Ndio wote ni wakubwa, lakini yeye ana nafasi yake ya ukubwa kutokana na nafasi aliyokuwa nayo katika swala zima la muziki, tasnia ya muziki Tanzania.
Lakini watu wanasema ni gharama kubwa sana kuweza kutengeneza AP kuwa kwenye mfumo wa video. Nyimbo 10 zote zinakuwa kwenye mfumo wa video. Watu wanasema kwamba ni inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kutumia gharama kubwa sana ili kuhakikisha kwamba